Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kila Watanzania tukienda kwenye uchaguzi tunapata matatizo. Matatizo ni mengi sana. Watu wanalalamika, wanahisi kwamba kunapigwa goli za mikono, na tunasikia mpaka wanasiasa wanazungumza kwamba chaguzi tutapiga goli za mikono. Kwa hivyo inafika stage wananchi wanahisi kwamba kura ya mwananchi haina thamani. Akipiga kura haina thamani yoyote, matakwa yake hayasikilizwi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sasa kwenye utamaduni wa Tanzania goli wa mkono, goli za mkono au goli la mkono. Sasa suala likaja, kama kuna goli la mkono au goli za mkono, ni nini hasa kinofanya uwezo kwamba hizi goli za mkono ziweze kutokea? Kwa sababu goli za mkono haziji tu. Goli za mkono zinatoka kwenye mfumo. Kwa sababu kama kwenye mfumo kuna referee anaona na referee wa haki hawezi kukubali goli ya mkono. It's not possible. Kwa hivyo swala likaja, kuna nini hasa kwenye mfumo wa sheria zetu zilokuwa kinaruhusu referee afumbe macho au asione, kiasi kuwa kuna watu wana arrogance ya kusema publicly kwamba wao watashinda kwa goli za mkono. Kwa hivyo tukatizama sheria. Mimi nikapewa kazi hiyo ya kutizama sheria. Na mimi nimepewa kazi hiyo kama mwanachama wa Tanganyika Law Society. Kwa hivyo mimi sijaja hapa binafsi, nimepewa kazi hiyo na chama changu cha wakili, na nimeichukua hiyo kazi kama ni kazi muhimu sana kwa sababu ya kulinda kura ya kila mwananchi. Kwa hivyo sasa tutailinda vipi hiyo kura ya kila mwananchi? Kwenye mfumo wa sheria ya nchi hii, kwanza tunaanza na katiba. Katiba inasema kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kujiingiza kwenye mambo ya kuendesha nchi yake, either directly kwa kusimamia ubunge au rais, au indirectly. Na kila mtu ana haki ya kupiga kura na kura yake ihesabike. Hivyo ndio mfumo wetu kwenye katiba, kwamba kura zetu ni muhimu. Na nitasoma kidogo tu katiba, article 21 ya katiba, ibara 21, hasa ibara ya pili inasema kila raia anayo haki na uhuru wa kushirika kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi juu ya mambo yanayomhusu yeye, maisha yake au yanayolihusu taifa. Sasa kama watu wanaweza kupiga goli za mkono, haki hii, haki yako hii inachukuliwa, imetekwa. Sasa swala, haki hii imetekwa vipi? Nikatizama ni nani refari wetu. Chini ya katiba, refari kwenye mambo haya ni Tume ya Uchaguzi, National Electoral Commission. Sasa huyo refari, katiba inasema lazima huyo refari awe mtu alokuwa hayumo kwenye pati yoyote. Sio memba wa Chadema, sio memba wa CCM, sio memba wa CUF, awe mtu alokuwa hana membership ya chama chochote. Na katiba inasema hivyo kwenye ibara 74 ibara ndogo ya 14. Okay? Nitaisoma kidogo kwa sababu nahisi ni muhimu sana wananchi waelewe haki yao ya msingi hii. Inasema hivi: itakuwa ni marufuku kwa watu wanaohusika na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa, isipokuwa tu kwamba kila mmoja wao atakuwa na haki ya kupiga kura iliyotajwa katika ibara ya 5 ya katiba hii. Kwa hivyo, msimamizi ni marufuku chini ya katiba yetu, msimamizi yoyote wa kura zetu kuwa mwanachama wa chama cha siasa nchi hii. Ni marufuku kabisa. Kumetokea nini? Kilichotokea ni hivi: wanasiasa wetu wamekwenda bungeni, wamepasisha sheria inayoitwa National Elections Act. Na kwenye kifungu cha 10, 1, 2 na 3 National Elections Act wameweka masharti kwamba wasimamizi, kifungu cha 10 cha kwanza, wasimamizi wa kura, wasimamizi wa kwanza wa kura ni MADEDs, District Electoral Directors, wakurugenzi wa halmashauri. Okay? Sasa ukienda bila masharti yoyote mengine, kwa hivyo ni DED ndio atakuwa msimamizi wa uchaguzi, ndio referee wetu. Hakuna masharti yoyote mengine. Hawajafuata katiba kabisa. Hawajasema kwamba huyu mtu hana ruksa kuwa awe ni mtu aina gani. No. Sasa ukienda kusoma sheria ya madeds, ni nani anochagua DEDs? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila ya masharti yoyote. Nani tunakwenda kumpigia kura? Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na yeye ndiyo kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu ndiyo anawaweka wasimamizi, marefari, wasimamizi wa kura. Kuna matatizo ndugu zangu, kuna matatizo makubwa ya sheria, kwa sababu huwezi kumruhusu mtu anokuwa anataka kupigiwa kura yeye ndiyo aamue refari, msimamizi wa hesabu atakuwa nani. Lakini wanasheria wetu wamekwenda bungeni, wamepasisha sheria na wameweka kama hivyo, na hakuna masharti yoyote kwenye sheria hiyo. Hakuna masharti kwamba msimamizi wa kura asiwe memba wa pati yoyote ya chama cha siasa, msimamizi wa kura awe mtu aina fulani, msimamizi wa kura, hakuna masharti yote. Mwisho unakuta kwamba wasimamizi wa kura wanavaa magwanda ya chama siku moja, siku ya pili wanavaa uniform za tume ya uchaguzi. Alafu wananchi wanalalamika. Wananchi wanalalamika kwa sababu ya mfumo. Na mfumo umewekwa kwa kisheria na watu walioweka huo mfumo wanajua wamefanya nini. Ni mfumo mzima. Kwa hivyo nilivyopewa mimi hiyo kazi ya kutizama, nikasema ni mfumo jamani, tatizo ni mfumo. Goli za mkono kwenye mfumo kama hiu zitapigwa kila siku. Lakini suala ni hili, twendeni mahakamani, tuwaulize mahakama, mfumo huu kweli ni mfumo unaokubalika chini ya katiba yetu?
Chini ya katiba inotaka kwamba kila mmoja wetu kura yetu isabike. Chini ya katiba inotaka demokrasia. Chini ya katiba inotaka sote sisi tushughulikie kwenye kuendesha shughuli za jamhuri hii yetu. Kwa hivyo tumempata Bob Chacha Wangwe, yeye ndo mteja wangu, tunakwenda naye, tutapambana, tutaendelea, lakini tutaendelea kutafuta haki kwamba, na haki hiyo ni haki moja tu, kura ya kila Mtanzania ilindwe. Ilindwe sio kikatiba tu, ilindwe kwa kisheria, na watu wanokwenda kuzihesabu na kusimamia uchaguzi wawe watu huru, wawe watu walokuwa hawako pande yoyote, wawe watu wako pande moja tu, pande ya haki na pande za Mtanzania, kuhakikisha kwamba kura ya Mtanzania inahesabika kama inavyostahili kuhesabika. Bila hivyo hakuna demokrasia Tanzania. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.